Hongereni kwa kufanikiwa kufuzu. Umeiongoza Taifa Stars kwenye michuano mikubwa ya CHAN. Ni faraja kiasi gani kwako wewe kama mchezaji kwanza?
Ni faraja kubwa na ukizingatia tumefanya vizuri katika mashindano haya mpaka sasa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nashukuru na ni kitu cha historia katika maisha yangu.
Kwenye mchezo wa kwanza ulikuwa mmoja wa wachezaji ambao walikwenda kumshawishi mwamuzi kwenda kwenye VAR. Tukio lile unalikumbuka kiasi gani? Lakini pia wachambuzi waliwahi kuandika kwamba waliwahi kufanya hivyo pia wakati wa Serengeti Boys.
Nalikumbuka kwa sababu tunachoamini mchezo wa kwanza ndio unaonyesha dira ya michezo inakuja mbele. Kwa hiyo katika mchezo ule kuweza kupush na kuweza kupata goli la pili kama katika mchezo ule wa kwanza ni jambo lilikuwa muhimu, kwa hiyo ni kitu cha kihistoria kwangu.
Mmeruhusu goli moja tu kwenye mechi 4 za makundi. Mnaelekea hatua robo finali, ugumu unazidi kuongezeka. Ni aidha tukakutana na Morocco au Congo. Zote ni timu nzuri. Pengine focus yenu kwenye safu ya ulinzi, lakini kama wachezaji kwa ujumla.
Sisi kwanza tuko tayari kwa timu yote ambayo itakayokuja hapa. Wajibu wetu ni kujiandaa vizuri na kwenda kupambana katika mchezo wa robo finali na kuweza kupata matokeo yaliyokuwa bora katika mchezo huo.
Pengine mpinzani gani aliwasumbua kwenye hatua ya makundi? Tunafahamu timu zote ni nzuri, lakini kuna yule mmoja ambaye alikuwa kisiki.
Mimi kwa maono yangu timu zote zilikuwa vizuri na ziliweza kucheza vizuri na sisi, lakini kwa sababu tulikuwa tumefanya maandalizi yaliyokuwa bora ndio maana tuliweza kupata matokeo katika michezo yote. Lakini mchezo wa leo hatujapata matokeo kwa sababu mchezo pia ulikuwa mgumu kama unavyoonekana. Kwa hiyo naweza nikasema timu hii kidogo imeweza kutuchallenge.
Mnawaahidi nini sasa mashabiki kuelekea michezo ya robo finali na pengine inayofuata?
Kwanza ningependa kuwashukuru kwa sababu wamekuwa watu wa kutusupport toka mchezo wa kwanza, lakini kikubwa tunachowaomba katika mchezo wa robo finali waje kwa wingi kwa sababu tunacheza nyumbani na tunahitaji kuvuka katika hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo support yao ni muhimu. Sisi kama wachezaji tunaomba wajitokeze. Asante sana.